Lakini hatukufanikiwa kumchukua kwa sababu tulihisi hatari inakuja mbele yetu. Lakini tunaomba nafasi ya mwisho. Tunakuahidi tutamleta.
Mungu wa wanadamu ndo Mungu wa majini, na Mungu wa majini ndiyo Mungu wa ulimwengu, na vitu vyote ambavyo ameviumba ni yeye, hakuna mwingine. Narudia tena kwa mara nyingine, kwa uwezo mliopewa na Mwenyezi Mungu, mkisema mmeshindwa, mnanichanganya sana. Sasa basi, tumieni uwezo aliowapa Mungu ili yule binti awepo hapa. Kuna nyinyi, alafu kuna mimi, alafu kuna wao ambao sisi wanatuongoza. Nyinyi ni wajumbe na mimi ni mjumbe, lakini msisahau kwamba kuna wao. Hivyo basi, mnatakiwa mfanye jambo lolote lile kabla binadamu hajajua uwezo wa yule binti. Yule binti awe katika ulimwengu wetu. Narudia tena kwa mara nyingine, fanyeni uwezo wenu wowote ule. Narudia tena kwa mara nyingine, tumieni uwezo wenu wote yule binti awepo katika ulimwengu huu kabla jua la kesho halijazama.
Yaani ulikuwa toka hapa. Yaani unaniumiza akili. Ulikuwa wapi? Ulikuwa umeenda wewe. Wewe ukoje? Hivi nikwambie nini Minza? Nikwambie, si nilikwambia usitoke hapa nyumbani?
Dada, sirudi tena.
Ha? Nilikwambiaje? Narudi nakuja sasa hivi, naomba usitoke. Yaani nasema rudi ulipokuwa.
Dada nisamehe. Dada nisamehe, dada nisamehe.
Rudi uko ulipokuwa. Wewe. Mshenzi wewe, na usirudi hapa nyumbani. Mbona unataka kuniumiza wewe kichwa? Eh? Yaani nianze kufikiria kiasi hicho. Wewe ulikuwa mtoto aina gani lakini Minza? Na usirudi leo mbwa wewe.
Pole. Usiinuke bwana. Lala bwana. Naomba nikuulize kitu bwana. Kwenye matembezi yako ulikutana na nini? Maana hapa umeletwa hapa bwana, hujitambui bwana. Umezimia bwana. Unapumulia mipira kujisemea wenyewe bwana. Pumzi moja inashuka moja inapanda bwana. Kitu gani kimekusibu mdogo wangu bwana?
Hakuna ninachokikumbuka kaka. Sikumbuki chochote kile. Sijui hata kimetokea kitu gani.
Nyosha mguu.
Pole. Usinuke, usinuke. Usinuke bwana. Bwana, mdogo wangu bwana. Wewe kuna kitu kizito bwana umekutana nacho bwana. Mdogo wangu bwana, kila nikikuangalia bwana, naona kabisa kinga zako zimepungua bwana. Na hii sio kawaida bwana. Wewe una kinga kubwa bwana. Zimepungua kabisa, kama betri ilijaa ilikuwa furu bwana. Yametoka mawe kadhaa bwana. Hebu niambie mdogo wangu bwana.
Hakuna ninachokumbuka ndugu yangu.
Sawa. Pole sana bwana. Mdogo wangu, kila siku nakwambia bwana, kwenye matembezi yako bwana, kuwa makini bwana. Hii dunia hii ni dunia kubwa sana bwana. Mwenyezi Mungu kaumba dunia hii na vitu vingi bwana. Kuna majini kwenye hii dunia bwana. Kuna mashetani bwana. Kuna wachawi, kuna wanga bwana. Kuwa makini sana mdogo wangu bwana. Sawa bwana.
Sawa ndugu yangu.
Sasa bwana, nikuache upumzike mdogo wangu bwana. Kama robo saa hivi bwana utakuwa sawa bwana. Kwa sababu hii dawa niliyokuwekea hii bwana, wewe mwenyewe unaijua bwana. Ila usiinuke mpaka nirudi bwana, sawa? Ukipata nafuu hii dawa nikuwekea hapa bwana. Utakunywa. Sawa bwana?
Sawa.
Usiende popote bwana. Nikukute hapa bwana.
Ah, sawa.
Ukitoka hapa labda ukipata nguvu ya kuinuka bwana, ndani.
Sawa sawa.
Sitaki tena miguu yako kama kuku bwana.
Basi.
Kwa makini bwana mdogo wangu bwana, tuko wawili bwana mdogo wangu bwana. Ah.
Kuna jambo naliwaza, watu wananiongelea malao, kuna kitu ndani yako, kauli inanijia nikilala, macho yetu yote kwako, basi fanya uwe imara, tena si vilema ndo yetu magongo, basi fanya utubebe, hatuna sababu ya kusema uongo, kwenye ili wetu tete.
Mimi nimekusamehe. Na usichokijua, wewe ni kama mboni ya macho yangu. Sihitaji kukugusa kwa lolote. Usinitie hasira Minza, usinikere. Unajua kama wewe ni yai kwangu, sihitaji upasuke.
Kuna hadhina kubwa ndani yako, wakulungwa ndo wanasema, basi
Sawa? Nakupenda sana, usirudie.
Sitarudia tena.
fanya ima ujue thamani yako, wakulungwa wameshanena.
Basi sasa leo twende tukapalilie makaburi ya wazazi wetu.
Minani, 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 minani.
Sawa? Ah, chukua majembe twende.
Nishajiuliza majibu sipati, na ile niko katikati, wananisifu
Wewe utatumia panga, mimi nitatumia hii jembe, sawa?
Sawa.
roho yangu safi, nikaze buti kila wakati, hata kama amani hakuna, minaileta kwa kuigusia, wanaogombana watapatana.
Sasa kama tulivyoagiza, hatuna muda wa kupoteza, na sitegemei mtaniangusha, na pia hatuna muda, mnaweza mkaenda.
Samani kaka, nakuomba.
Bwana, naona upo kwenye kimwembe hapa unakula upepo bwana. Nimeitikia wito bwana.
Kakaangu. Mwenzako mimi nimetokea kukupenda.
Hmm?
Usione aibu, mimi nakupenda.
Unanipenda?
Mwenzako nakupenda, hata mara nyingi nilikuwa nakuonaga, nilikuwa naogopa kukuambia hisia zangu. Ila leo nimeweza. Kwa mwenzako mimi nakupenda.
Bwana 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 bwana, hiki unachoongea ni kweli bwana? Eh?
Serious, mimi nakupenda sana. Nakupenda, yaani na hisia naweza kimapenzi.
Ai. Ukisikia Zari Zarina, mambo ya Zari hayo. Mimi ndo ugonjwa wangu, sijui kama nitachomoka hapa. Nitatoboa kweli. Bwana. Nikukubalie tu. Mambo si mengi.
Kwa umekubali?
Nami nakupenda. Bwana, nami nakupenda.
Afadhali kaingia kwenye mtego wangu.
Sasa mbona unanichola sana eh? Unataka ugaili maamuzi yako ugailishe tena usinipende tena.
Hapana bana, nilikuwa nakuangalia tu jinsi unavyonifaa.
Kwa mimi ndo saizi yako bwana eh? Yaani kitambo sijashika shika hivi nasikia hivi sikiaje?
Hamna, usijali.
Ya maswali mengine ndio bwana, unaambia lala maskini wa mke tajiri bwana, ndo hayo nimelala maskini na mke tajiri. Sasa mimi nilikuwa nashangaa. Nimeenda pale njia ya pacha zile mbili zile, nakupita huko, mguu huu unaniambia pita huko. Kumbe ndo ilikuwa mambo ya zari zari haya. Sasa nitafanyaje? Kwenye mwembe nimeokota embe chini ya mwembe. Yaani najikuta tu nilikuwa nanuna, furaha imekuja ghafla kweli kupendwa ranjo. Mtoto cha moto moto nakwambia. Sasa unajua nini? Hebu nipe kwanza kidogo. Irudie nini? Unajua unanipa vitu ambavyo kitambo. Yaani kitambo nikwambia kitambo kitambo na ukutu. Yaani na kutu, yaani mimi kuna kutu imeniganda sehemu sihitaji sehemu, lakini kuna kutu imeniganda. Sasa unajua mimi hapa bwana, mimi nishakukubalia. Ila sasa mimi umeona mtao? Mimi mtaa mimi superstar. Umeona bwana? Mimi bwana mtaa bwana, mimi najulikana kama maji. Maji yanavyojulikana duniani, mimi ndo najulikana hivyo hivyo bwana. Sasa mimi nilikuwa naomba ili mambo asiwe mengi, waambie hapa, oh, sijui hii ndugu yetu yule na yeye wa ovyo, sijui bwana, bwana bwana zitakuwa nyingi. Sawa, sitaki kudhalilika. Kwa hiyo twende tukaongele nyumbani bwana.
Sawa.
Eh? Umekubali? Eh. Haya mambo kitambo. Sikumbuke mara mwisho lini. Mtoto paka anataka kunitoboa shavu. Nakwambia mtoto wa moto eh. Sasa twende nyumbani tusicheleweshe mambo hapa. Yeye anasema mchuzi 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 wa mbwa unywe wa moto. Ukingoja upoe unaweza ukatapika. Sasa tangulia kwanza niangalie mali ipo. Sio tu unanipenda kumbe mali yenyewe hamna. Kaya kanyaga mali ipo, kaya kanyaga. Kama kishada ni miuno tu, twenzetu.
Asante.
Sasa kwa nini una jeraha kubwa kama hivi alafu unatembea mwenyewe? Kwani unaishi wapi?
Natoka hapo tu kijiji jirani.
Aha, basi kama unatokea kijiji jirani, naomba unyanyuke tukupeleke.
Hapana dada, siwezi hata kutembea. Kwa naomba tu mnisaidie kama mtaweza.
Dada, huyu anaonekana kabisa anahitaji msaada. Ni bora tumchukue tuongozane naye nyumbani. Tumsaidie, kidonda ni kikubwa, hawezi kutembea.
Basi sawa, tutakusaidia.
Asante.
Vipi ndugu yangu?
Niambie dogo janja.
Safi kwema?
Unajua bwana, ndo unaondoka?
Mkuja na mteja ni?
Sasa bwana, sasa hivi kwa urembo huu, uzuri huu mtu ana bashasha la kumwaga mteja huyu.
Shemeji.
Mambo shemu.
Poa shem, mambo?
Mzima.
Karibu bana shemeji yangu.
Asante.
Bwana, mimi kama ninavyokuambiaga napenda vitu vyeusi vyeusi.
Nakubali.
Bwana, huyu ni mdogo wangu bwana. Huyu ni mdogo wangu toka nitoke. Sisi ni mapacha wa nje. Nimezaliwa na mdogo wangu.
Sasa ndugu yangu
mwili hivi ni mdogo dogo janja tu bwana.
Sasa ndugu yangu na Zuu vipi?
Aya. Mzoe bwana. Unajua mimi ni mdogo wangu. Unaona tulivyofanana? Sisi bwana ni mapacha nje bwana. Sawa, sisi ni mapacha nje bwana. Baada ya kutoka mimi tu bwana, akatoka na huyo mdogo wangu. Unaona tulivyofanana? Yaani sisi tumefanana copyright, ujisemea wazungu bwana.
Sasa ndugu yangu mimi nataka nitoke mara moja.
Sasa bwana, mimi ngoja nimkaribishe shemeji yako ndani, alafu wewe nisubiri hapo na maongezi naye kidogo.
Poa poa, hamna. Poa poa, hamna noma.
Ngoja mdogo wangu nakuja hapo.
Poa poa ndugu yangu.
Niambie bwana mdogo bwana.
Safi vipi ndugu yangu?
Nyama.
Naona pisi ni poa.
Unaionaje bwana?
Ila ndugu yangu tulia. Mwili unaisha huo.
Nisikilize bwana. Unajua mdogo wangu wewe, sijui ukoje. Labda nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi huyu mwanamke sasa, huyu bwana huyu mimi ndo naoa.
Kaka, wewe mara watu wangapi unaoa? Kila siku unasema unaoa, unaoa, unabadilisha, unabadilisha. Kuna magonjwa ndugu yangu.
Wewe unanijua mimi kakako. Mimi kakako napenda vitu vyeusi. Unajua minyota yangu ya gurudumu.
Kaka kubaba. Basi mimi nakuombea heri. Kama unaoa kweli kaka, nakuombea. Basi uoe kweli.
Sawa mdogo wangu.
Unakauka kaka, kila siku unakauka.
Ndio mazoezi yenyewe hayo, watu kimbii mbio. Kwa hiyo mazoezi ndio kama hayo, akijemo tunafanya mazoezi. Akivutia tunaoa mdogo wangu sasa. Kwanza unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Sema tu kifua kinabana kidogo.
Bado.
Kifua. Sema endelea hapo. Kuna sehemu nataka tu niwahi basi we maliza leo, najua leo ni hapa tu.
Oh, miundo ya kujisemea Konde Boy uno, anybody say uno, si unasikilizaga ndani.
Naisikiliza eh.
Ila kuwa makini sana mdogo wangu.
Poa, hamna noma.
Unajua hujakaa sawa.
Najua lakini sasa niko fresh kidogo.
Kama shangazi.
Pole sana Salama.
Asante sana.
Mimi naamini kwa dawa niliyokuwekea utakuwa umepoza maumivu, kwa sababu hiyo dawa alikuwa anatutengenezea male mama yetu kikomo cha vidonda, maumivu yote. Kwanza kidonda akikawii kitakauka hiki. Sema kikubwa. Ulikifanya nini?
Nilikuwa natembea tembea tu huko porini. Bahati mbaya nikajichoma na mjiti.
Maskini. Ndio kaanza kuoza hivyo. Pole sana. Ulisema unatoka kijiji gani?
Mimi natokea tu kijiji jirani.
Kwa hiyo huna ndugu kabisa. Usijali Salama. Wewe kaa hapa mpaka utakapopona. Sisi tuone kama ndugu zako. Yaani kuwa kama nyumbani.
Una roho mzuri sana. Nashukuru kwa ukarimu wako.
Mideko, mambo vipi?
Wewe Brian, karibu.
Asante dada, mambo
Poa, mzima.
mzima?
Huyu anaitwa Salama, ni mgeni wetu.
Karibu sana.
Salama, huyu anaitwa Brian, ni kaka yetu wa hiari. Yaani toka wazazi wetu walipofariki amekuwa ni nguzo kubwa sana kwenye familia yetu. Kwa hiyo yaani amekuwa ni mwangalizi wa maisha yetu. Anatujali sana huyu. Natamani hata ningezaliwa naye tumbo moja.
Asante, nafurahi kukufahamu.
Nafurahi pia. Karibu.
Ndiko.
Yule mtu ametoka.
Huyu mtu sisi tulitoka shambani.
Hebu mpaka niwekee.
Sasa tulipokuwa tunaenda kuangalia makaburi ya wazazi wetu, tukuta yupo njiani anaugulia maumivu. Tulipotazama kidonda kikubwa sana.
Mideko, jua kwamba dunia sasa hivi imechafuka. Yule mtu ni ninja, hujui hata alipotokea. Pale akikufia pale utampeleka wapi?
Ni kweli Brian, lakini kiubinadamu hata ungekuwa ni wewe, huwezi kumpita mtu akiwa anaugulia maumivu kama vile afu kidonda kikubwa. Yaani tulivyomkuta pale barabarani haikuwa rahisi kumwacha mtu kama yule pale. Hivyo tulitiwa na hofu ya Mungu, tukamchukua tukampeleka nyumbani kumpa matibabu. Halafu nikuulize, wewe hujai kupewa msaada?
Kusaidiwa kupo, lakini kumbuka kwamba huruma huwa inazaa dhambi. Ni vyema yule mtu akipona afanye wepesi aondoke. Sawa.
Isitoshe, yule sio kama atakaa pale milele, akipata nafuu ataondoka zake.
Vipi kuhusu Minza, alikuwa
Sikutaka kujua alikuwa wapi. Nilimkanya pia, nilimpiga sana, maana nilikuwa na hasira Brian. Maana hizi tabia anazoonyesha Minza hakuwa nazo hapo awali. Kwa ni heri nimkanye kabla hajafikia hatua ya kiburi. Minza amebadilika.
sawa? Hata kama kambale anakunjwa angali mbichi, ila pia muda mwingine tumia mdomo kumfundisha. Sawa.
Naelewa hilo. Nitafanyia kazi.
Basi naomba tu wewe uishilie hapa, mimi nitaenda kule, ila kuwa makini.
Sawa. Siku njema.
Wakulungwa wameshanena, minani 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 minani. Nishajiuliza majibu sipati, dailema nipo katikati, wananisifu roho yangu safi, nikaze buti kila wakati, hata kama amani hakuna, minaileta kwa kuigusia, wanaogombana watapatana, sababu yangu